Wastahili heshima zote. Sina mimi mwingine, maana sina mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Ninavua taji zangu mbele zako, wa kuabudiwa Yesu, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Hold on, hold on. Nataka bila vyombo. Wakuabudu kama gani? Kama gani?
wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Kusoma unafaulu. Yale mapepo, mgandamizo, mateso wanayoyapata watoto wetu tunayakataa. Ijulikane leo yanafanikiwa. Ijulikane leo ya kwamba Arusha ukifunga Kiislamu au ukifunga ndoa ya Kikristo, hiyo ndoa haitatenganishwa na mtu zaidi ya Mungu. Ijulikane leo mkoa wetu hautapokea tena watoto wasiokuwa na baba. Kila mwenye baba atatambulika kwa baba yake. Ijulikane leo ya kwamba mila zinazokandamiza wanawake na kuwanyima haki ya kumiliki ardhi tunazifuta, kwa kuwa kila mwanamke ni mfano wa Mungu pia. Kuna dakika mbili za kuendelea kuomba, na mimi naomba na nitazunguka huu mnara kama kichaa, sitajali utasemaje, lakini nataka nimuone Mungu wangu katika mkoa huu wa Arusha. Twende kwenye maombi.
Kwenye maendeleo, lakini kadhalika pia kwenye ustawi wa mwananchi mmoja mmoja, basi mkoa wa Arusha uwe kinara. Na alizungumza dhahiri, akaeleza wazi kwamba hayo yote yaweze kufanikiwa kwa akili ama nguvu za binadamu. Hayo yanahitaji zaidi ushirikishwaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu basi aweze kuamua hicho ambacho anakiamua na maisha yaweze kwenda vile ambavyo yanatakiwa kwenda, kila mmoja akifurahia mafanikio, kila mmoja akiufurahia mkoa wake, na kila mmoja pia akisherehekea maendeleo na ustawi katika mkoa wetu wa Arusha kwa ujumla wake. Kwa hiyo viongozi wa dini mbalimbali wako hapo, viongozi.
Ndio mkoa pekee ukienda kusoma unafaulu. Yale mapepo, mgandamizo, mateso wanayoyapata watoto wetu tunayakataa. Ijulikane leo ya kwamba Arusha ukifanya biashara unafanikiwa. Ijulikane leo ya kwamba Arusha ukifunga Kiislamu au ukifunga ndoa ya Kikristo, hiyo ndoa haitatenganishwa na mtu zaidi ya Mungu. Ijulikane leo mkoa wetu hautapokea tena watoto wasiokuwa na baba. Kila mwenye baba atatambulika kwa baba yake. Ijulikane leo ya kwamba mila zinazokandamiza wanawake na kuwanyima haki ya kumiliki ardhi tunazifuta, kwa kuwa kila mwanamke ni mfano wa Mungu pia. Kuna dakika mbili za kuendelea kuomba, na mimi naomba na nitazunguka huu mnara kama kichaa, sitajali utasemaje, lakini nataka nimuone Mungu wangu katika mkoa huu wa Arusha. Twende kwenye maombi. Mwambie jirani yako Makonda anakusalimia.
Wale tulioomba, naomba tutambuane kwa mikono juu hivi. Ninawashukuru sana kwa kuendelea kuja na namtukuza Mungu kwa ajili ya maombi tuliyoendelea nayo. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Naomba tuwe serious, tumuombe Mungu wetu, tuiponye ardhi yetu, tuone matunda na baraka ambazo Mungu amezikusudia, si tu kwenye mkoa wetu, bali hata kwenye familia zetu. Baada ya kusema hayo, na imani kabisa, tukitoka hapa tutafika Kokotao, tutasimama, viongozi watatuongoza. Tukitoka pale tena mpaka mnara wa Mwenge, viongozi watatuongoza. Kinachopasa wewe mwenyewe, mafundisho uliyoyapata msikitini, mafundisho uliyoyapata kanisani, ndio wakati wa kuyaombea sasa hivi. Kama mtu na rozari itumie. Kama mtu na takbiri ile tasbih ile itumie. Kama mtu ulikuwa na mafundisho, umeenda Jumapili kanisani, umesikiza waraka wa Baba Askofu KKKT hapa, ametoa maelekezo, tumia. Neno la Mungu anasema tuzitoe silaha zetu, si ndio? Inawezekana kuna mambo unayoona yanaendelea kwenye familia unashindwa kuelewa. Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, babu zetu walikuwa wanaenda kwenye mizimu, wanapeleka inaitwa nini ile kiambao nini ile, wanapeleka kile kibuyu kile, lakini kile kibuyu wanaweka pombe mle ndani, alafu wanajihudhurisha maeneo ya mizimu. Baada ya mabadiliko yetu haya, tumeacha zile ibada, na kile mizimu ilikuwa inapelekewa pombe. Sasa matokeo yake ile pombe imehamia kwa watoto wetu, wanakunywa pombe, anaajiriwa kazi, mshahara wa kwanza haonekani kazini miezi mitatu, anaishia kufukuzwa. Ndoto na matumaini ya familia juu ya mtoto yule yanapotea. Taaluma yake na utaalamu wake unakuwa una tija kwa familia na kwa taifa zima. Hiyo ni roho, lazima kwenye maombi haya tupambane nayo. Lakini pia kuna maeneo mnayajua huwa ni ajali zinatokea. Inawezekana leo huelewi kwa sababu mtoto wako hajafa kwenye ile eneo. Lazima tufanye nini? Kwa niombe kila mmoja wetu aone ni jambo serious. Na ndio maana huku nimesema wanaotuongoza ni viongozi wa dini. Mimi mwenyewe ni muumini, huko tutabanana huko, labda wazee wakinipa upendeleo, lakini mwisho wa siku natakiwa kukaa huko. Tunaelewa jamani? Haya, ninaomba sasa niwakaribishe viongozi wetu wa dini na nyinyi wote, kama mko kwenye matembezi, mkikaa kule itakuwa jambo jema. Tusingependa kuona watu wanasukumana, wanashindana kutembea. Tunataka kuona watu wanaomba. Na kuomba, msifikiri labda ni ushamba, hapana. Mimi na ukuu wangu wa mkoa bila maombi sitoboi.